Habarini za saizi mabibi na mabwana, kwa majina ni Dr. Riziki Mkali Malela, ni daktari wa tiba siri na utafiti wa mitishamba katika taifa la Tanzania na Afrika yote kwa ujumla, lakini pia ni DTT, waziri mkuu wa serikali ya majini East Africa. Ndugu zangu, kwa uchache tu napenda leo tushare na nyinyi klipu hii ndogo tena kwa mara nyingine. Lengo langu kubwa ni kuwapa faida. Lengo langu kubwa nimejikita katika upande wa kuweza kutoa elimu kwa Wanaafrika wote kwa ajili ya kuweza kuwapa faida. Na faida hizi huwa nazizungumza kila siku. Ukitaka zichukue, ukitaka zipuuze, yote ni hiari yako. Natoa faida hii na elimu hii bure kabisa, pasina kulipwa chochote. Sasa ukitaka ichukue, ukitaka iache. Umeelewa ndugu zanguni? Leo hapa nimekuletea dawa ambayo inakwenda kutibu zaidi ya magonjwa 60. Dawa inayokwenda kutibu zaidi ya magonjwa 60, ambapo dawa hii nitakayokwenda kuitoa, nitaomba tu ukipata nafasi basi nenda kaitafute na uende ukaifanyie utafiti. Yaani kaitafute alafu uifanyie utafiti. Lakini kwa kukurahisishia tu, yawezekana ukawa sio mtafiti ikakusumbua sana. Unaweza ukaingia Google ukaweza kuandika dawa hii ambayo leo nakwenda kukupa, alafu utakwenda kuona faida zake ziko vipi. Hilo tu ndugu zanguni. Kwa hiyo sitaki kuwachosha sana. Hapa kuna michanganyo ya dawa takribani sita. Dawa ya kwanza ni hii ambayo tunaita Sage. Hii ni Sage kama mnavyoona hapa, inaitwa Sage, ambapo dawa hii sasa kazi yake kubwa ni kwenda kusachi magonjwa yoyote yale katika mwili wa kwako. Ndo kazi ya hii dawa. Kazi ya dawa hii inaitwa Sage. Ni dawa ambayo inaenda kusachi magonjwa yoyote yaliyoko kwenye mwili wako. Kwanza ukiinywa unaisikia inatembea kwenye mwili. Ndo desturi ya hii dawa. Ukitaka kuweza kujua, basi fanya majaribio kwamba haya ninayoyazungumza ni yana ukweli au yana uongo, alafu utakwenda kupata jibu. Mimi sipendagi kuandikia mate hali ya kuwa wino upo. Hii dawa inaitwa Rosemary. Hii ni rosemary kama mnavyoona hapa ni rosemary. Rosemary hii na yenyewe inakwenda kutibu magonjwa mengi katika mwili wa mwanadamu. Kama una changamoto ya pressure, pumu, sijui typhoid, UTI, vidonda vya tumbo, kuna ile inaitwa nini hii? Kuna huu ugonjwa unaitwa joto vimbe. Kama una joto vimbe ambalo huwa linachangia sana kwa wanawake wa mama, unakuta wanapata changamoto katika upande wa kuweza kuharibu mimba. Ukiwa na joto vimbe huwezi ukadumu na mimba kwa wamama, lazima mimba ziwe zinaharibika tu. Sasa ukiipata dawa hii itakusaidia kwa kiasi kikubwa sana rosemary kuweza kuondosha changamoto hiyo. Haya, dawa nyingine hapa, hii inaitwa, dawa nyingine inaitwa minti. Hii inaitwa minti. Dawa hizi nenda kazitafute kwenye maduka ya kisuna. Wanapouza dawa za kisuna, dawa za Kiarabu zile, ndo utakuta hizi miti shamba ziko huko wanaziuza. Na ukitaka kuweza kujua faida ya hizi miti ambazo leo nakwenda kuzitolea hapa faida, basi nenda ka Google, ingia Google, andika majina haya, andika mint, alafu utakwenda kuona faida zake ni zipi. Umenielewa? Sikulishi matango poli nikakuaminisha ni ndizi. Cha kufanya nenda tu kafanye research hiyo, hata kwa Google huko utapata faida ya miti hizi. Faida ya miti hizi utaipata kwa uchache tu. Hiyo ni mint. Lakini sasa tunakwenda kukamata dawa nyingine hii. Hii inaitwa green tea. Green tea. Ukiisearch pia unapata faida zake. Japo kwenye Google huwa wanatoa faida ndogo. Yaani faida kwa uchache tu. Mimi nataka nini nikakupe faida nyingi sana.
Nataka niende nikakupe faida nyingi sana kupitia miti hii. Hii inaitwa green tea. Hii ni green tea. Hii hapo ambapo kimsingi utakwenda ukapate habari zake baada ya kuwa umethibitisha mwenyewe kwamba dawa hizi ni dawa ambazo zina faida kiasi gani katika mwili wa mwanadamu, zitakuwa na faida kiasi gani. Dawa nyingine ni hii hapa, inaitwa oregano. Oregano. Oregano hii ukienda kuisearch pia, nenda kaandike oregano huko kwa Google huko. Ukiandika oregano inakuletea faida zake. Faida zake ni nyingi sana. Faida zake ni nyingi kwenye mwili wa mwanadamu. Oregano hii ukiichukua ukiinusa kidogo namna hii, harufu yake ni kama bange. Harufu yake ni kama bange, lakini sio bange, ni oregano. Na hata muonekano wake ni kama bange vile vile, lakini sio bange ndugu zanguni. Hii ni dawa ya mitishamba inayotibu magonjwa zaidi ya 16. Magonjwa zaidi ya 16 kwenye mwili wa mwanadamu. Hiyo, na ukitaka kuweza kuifahamu zaidi, ingia Google na uende ukaitafute. Fanya kile ambacho nitakachokielekeza leo hapa kwa ajili ya kwenda kujionea faida halisi ya mti huo. Hii ni chamomile. Chamomile imeandikwa chamomile, chamomile. Sasa hii iandike na yenyewe tuko kwa Google, nafikiri utaikuta. Sina hakika kama inaweza ikakosekana huko. Utaikuta, angalia faida zake. Halafu baadaye ndio utapata ukweli. Inasaidia pia katika upande wa kurudisha kumbukumbu kwa watu ambao wana ile hali ya kupoteza kumbukumbu au watoto wa kupoteza kumbukumbu katika upande labda pengine hata wa masomo yao mashuleni huko. Ni mti fulani ambao unatoa maua ya njano, na maua haya ndio tiba kubwa katika upande wa hilo jambo ninalotaka kuweza kulizungumzia hilo, ndugu zanguni. Hii ni miti sita. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ni miti sita tu. Hii ni miti ya asili. Miti hii sita ni miti ya asili ambayo inakwenda kutibu magonjwa zaidi ya 60 kama nilivyotangulia kuweza kuzungumza. Utatibiwa typhoid hapa ndani, utatibiwa UTI, utatibiwa malaria hapa ndani, utatibiwa kifafa, utatibiwa pumu, utatibiwa vidonda vya tumbo, utatibiwa uvimbe tumboni, utatibiwa kansa katika upande wa dawa hizi. Utakwenda kutibiwa mpaka homa katika dawa hizi, utakwenda kutibiwa figo, utakwenda kutibiwa maini, utakwenda kutibiwa katika mfano kuna gonjwa la sasa hivi ambalo limekuwa ni tishio sana la kukaukiwa damu mara kwa mara. Kuna watu nakuta anaenda kuongezewa damu mara kwa mara hospitalini. Yaani leo unamwekea damu lakini wiki inayofuata tena mnaenda kumuongezea damu. Yaani unakuwa ni mtindo huo, ni gonjwa ambalo limeingia sasa hivi ambapo tunaaminishwa kabisa kwamba ni magonjwa ambayo yamelipuka tu kulingana na sababu mbalimbali, lakini sababu wanazijua wao, wanazijua lakini wamezificha ili waendelee kutuua taratibu. Sasa leo mimi napasua jipu. Dawa hizi, kama una tatizo la ugonjwa wowote, maradhi ya kawaida ambayo sio maradhi ya, naomba nisomeke vizuri hapa, sio maradhi ya kichawi. Kama endapo una maradhi ya namna yoyote kwenye mwili wako, sijui kansa na nini, yani takataka zote za kimaradhi kwenye mwili wako, tafuta hizi miti sita. Tafuta hizi miti sita, kisha cha kufanya zichanganye pamoja. Kama una blender yako ile ya kusaga upate unga, basi tumia kusaga upate unga. Lakini ni ghali sana hizi dawa ni ghali sana. Usiende kwenye duka la Mwarabu ukazikuta akakwambia ni shilingi 60,000 kwa kilo moja ukashangaa. Akakwambia ni 120,000 kwa kilo moja ukashangaa. Ni kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu wanaijua siri iliyojificha kwenye miti hii, na ndio maana hata bei zake ni expensive sana ukienda kwenye hayo maduka. Ukitaka kuamini wewe fika tu. Kuamini kwa kwanza, ingia Google, angalia faida zake, Alafu nenda kazitafute. Bei utakazokutana nazo huko wala sio za kushangaa. Kama una hela toa, nunua. Ni mkombozi mkubwa sana. Ni mkombozi mkubwa sana. Ukikuta kilo moja 120,000 nunua. Ukikuta kilo moja shilingi 40,000, 60,000 nunua. Sio jambo la kusita. Zichanganye, zisage upate unga. Kwenye matumizi yake unakuwa unafanya kitu kimoja. Unachemsha maji. Yaani mfano unavopika chai. Mfano unavopika chai, usiweke majani ya chai. Usiweke majani ya chai. Yaani majani yako ya chai yawe haya. Ukishasaga mchanganyo huu, cha kufanya unateka tu unaweka kwenye sufuria yako ya chai, unaacha inachemka ndani ya dakika 15, unashusha, kisha unakunywa. Usiweke sukari. Kunywa kama ilivyo. Siri tunakuambia kwamba tumia mitishamba kama chakula, uepuke kula dawa za viwandani kama chakula. Narudia tena. Kula dawa za mitishamba kama chakula, uepuke kula dawa za viwandani kama chakula. Kwa sababu kuna watu ambao sasa hivi wanaishi kwa dawa. Akiiacha dawa kafa. Ndio misingi ambayo ipo sasa hivi. Sasa ili uepukane na mfumo huo wa kula dawa za viwandani, dawa za vidonge kama chakula, tumia mitishamba. Itumie kama chakula, uepukane na hilo zoezi la kutumia dawa za viwandani kama chakula. Hiyo ndio faida ambayo mimi nataka niende nikakupe hivi. Bei zake usishangae ndugu zangu, narudia tena. Nenda duka lolote uende ukazitafute, au kama zima mashambani bora uende mashambani. Lakini kama una pesa nenda kwenye maduka ya Kisuna wanaouza miti hii. Kwa bahati nzuri nimekupa na majina. Kwa hiyo ukimkuta kama ni Mpemba anauza hizi dawa, akikwambia ukitaja minti anakwambia ipo. Kilo moja naomba shingapi? Anaweza kuambia 60,000 au 40,000 au 120,000, inategemea kwamba yeye kazipata kwa ugumu kiasi gani. Umenielewa? Zichukue, ziponde pamoja, weka nyumbani kwako, ndo iwe chai yako. Utakuja kunikumbuka. Ukiifanya hiyo ndio iwe chai yako, utakuja kunikumbuka. Hii ni faida ambayo nakupa ya bure, hunilipi chochote isipokuwa nakupa faida ya bure. Ukitaka idharau, ukitaka ikumbatie, ikusaidie baadaye wewe na familia yako. Kwa hiyo ni elimu ambayo mimi nimekilimiwa na Mwenyezi Mungu na wewe nakupa ili upate kuweza kufaidika. Kwa hiyo usije ukasema kwamba hiki tunachokitengeneza hapa ni ushirikina. Ndio ambacho tumepandikizwa sisi. Kwa kuamini kabisa kwamba hizi miti zote hizi ni ushirikina. Ukienda kanisani ukitaja habari hii wanakuambia huo ni uchawi. Huo ni uchawi. Kumbe uchawi tumejiloga wenyewe. Hii ni miti ambayo kaileta Mwenyezi Mungu. Na nguvu au maajabu ya miti hii sio ya Dr. Riziki. Maajabu hayo ya miti hizi sio maajabu ya Dr. Riziki, ni maajabu ya Mwenyezi Mungu. Kwanza naomba ulikariri hilo, uliweke kichwani kwako kwamba maajabu ya miti hii itakavyokutendea ni maajabu ambayo yametoka kwa Mwenyezi Mungu na kupandikizwa katika ulimwengu wa kiroho kupitia miti hii. Kwa hiyo usije ukajitibu ukasema kwamba Dr. Riziki kiboko kweli. Kiboko ni Mwenyezi Mungu, mimi sio kiboko. Mimi nimepewa tu karama ya kuweza kutambua miti gani inatibu ugonjwa gani. Kwa hiyo sisi ni mawakala tu kwa Mwenyezi Mungu ambao tumepewa karama hizi za kuweza kutambua, pamoja na hizi falme tulizokuwa nazo zinatuwezesha kuweza kujua miti fulani inatibu magonjwa fulani. Kwa hiyo ndugu zanguni, mchanganyo huu una maana kubwa sana. Wale wenye changamoto ya sukari, pressure, hebu nenda katafute mchanganyo huu. Wale wenye changamoto sijui ya HIV, hebu nenda katafute mchanganyo huu alafu uniambie. Tumia tu mfumo huo wa kuwa kama ndo chai yako asubuhi, mchana na jioni, asubuhi, mchana na jioni. Kama labda una tatizo la HIV, hebu tumia mwezi mmoja halafu nenda kacheki, utanipa jibu mwenyewe. Ndipo utakapojua kwamba kwa nini zinauzwa bei ghali. Halafu hapo ndio utakapokwenda kupata majibu. Kwa hivyo nimezileta hapa kwa lengo la kukupa elimu wewe, ambayo nahisi kabisa kwamba ukiifuata hii elimu vizuri itaenda ikakutolee matokeo yaliyo mazuri kabisa, na baadaye utanikumbuka na kunishukuru bila faida yoyote, yani sifaidiki chochote kwenye hili ninalokuambia. Kwa hiyo tafuta miti hii, iponde, weka ndani mwako, itumie ndo kama chakula. Kama una changamoto yoyote, nisikilize, kama una changamoto yoyote, tumia miti hii, utakuja kunishukuru baadaye. Ni hayo tu machache. Mimi zilizopo hapa naziponda, nazichanganya pamoja. Nikishazichanganya zitakuwa katika vifungashio maalum. Kwa yoyote mwenye kuhitaji, labda pengine anaona ni mbali, kwenda polini au kwenda kwa Mpemba kuzitafuta, basi anaweza pia akafika ofisini hapa na akazipata. Kwa hivyo ndugu zanguni, nimetoa elimu hii si kana kwamba labda pengine katika mfumo wa kutangaza biashara ambapo wengi wameclaim hivyo, ujinga tu huo. Mimi natoa hapa elimu, wewe hunipi chochote katika elimu hii, na kuzawadia wewe ili na wewe uendelee kujilinda pamoja na familia yako. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi sina mengi ya ziada. Kwa uchache tu, dawa hizi ni mkombozi mkubwa sana. Endapo kama utazizingatia na ukazitafuta, zitakupa faida kubwa sana. Zitakupa faida kubwa sana hakika katika hilo. Na narudia tena, dawa hizi ni mkombozi katika upande wa maradhi mbalimbali yatokanayo na mwanadamu, yatakusaidia sana. Endapo kama tatizo lako likashindwa kupona kupitia dawa hizi, basi wewe zunguluka upande wa pili, kama ni kwenye mlango wa nyuma, angalia. Kuna uwezekano mkubwa kwamba tatizo lako kama litakuwa la sukari, kama litakuwa ni la pressure, yawezekana ikawa ni pressure ya kulogwa. Kwa sababu nishawahi kutoa somo nikasema hivi, daktari wa tiba asili, daktari wa mitishamba, kazi yake kubwa ni kuweza kutibu na kuharibu mahali penye uharibifu. Tunatibu kupitia mitishamba kwa magonjwa ya kawaida, mfano pumu, pressure, typhoid, UTI, sijui cancer, sijui HIV hizo tunazosema, magonjwa sugu kwenye mwili tunatibu kupitia mitishamba. Lakini magonjwa ya kichawi lazima tuyatibu kichawi. Ndipo nishawahi kutoa elimu nikasema hivi, kuna uchawi wa aina tatu. Kuna uchawi mweupe, kuna uchawi mweusi na kuna uchawi wa ndimi. Uchawi wa ndimi ni uchawi wa kumsema mtu vibaya hali ya kuwa alichokifanya, yaani unakwenda kumpandikizia mtu ubaya labda kwa bosi wake au kwa mke wake au kwa mume wake, hali ya kuwa hiki kitu hakukifanya. Huo ni uchawi wa ndimi, ambapo unaweza ukatoa matokeo yoyote yale. Pengine unaweza kwenda kumchongea mtu mahali fulani, halafu akaja akapigwa akafa. Wewe umeloga tayari kupitia ndimi, hujashika dawa. Lakini tunapozungumzia uchawi mweusi, ni ule uchawi wa kuharibu ambao ndo wanautumia sasa wale wachawi ambao tunawapiga vita sisi kila siku, kumuonea mtu, kufunga riziki ya mtu, kuua mtu, kumtupia mapepo mtu, yani ya ule uonevu ndo tunaita uchawi mweusi. Uchawi wa tatu huu ambao tunaosema mimi ni uchawi mweupe ni huu ambao kwa 70% wanautumia madaktari wa tiba asili kwenye kusaidia. Kazi yao kubwa ni kwenda kusaidia. Yaani anaenda kutoa mtu uchawi labda aliyelogwa, anaenda kumponesha mtu labda tatizo la kichawi, anaenda kumwadhibu labda mwizi, anaenda kumwadhibu labda, ndo kazi ya waganga kwenye uchawi mweupe. Kwa hiyo uchawi mweusi ni uchawi ambao unafanywa na watu ambao wachawi ambao tunawapiga vita kila siku. Uchawi mweupe ni ule ambao unaofanywa na mganga wa tiba asili kuponesha na kuweza kuadhibu mahali penye kwenye uharibifu. Yaani natupia jini mtu mimi labda la kumkata uhai, kuna jambo baya akalifanya ambalo jambo hilo pengine linalaaniwa mpaka na Mwenyezi Mungu, mimi lazima nikupige tu. Huo unaitwa ni uchawi mweupe, kupiga mahali penye uharibifu. Kwa hiyo uchawi ndugu zangu uko wa aina tatu: uchawi wa ndimi, uchawi mweusi na uchawi mweupe. Huu uchawi wa ndimi huu mara nyingi waganga hatuutumii na hauna faida kwa sababu ni wa kichonganishi. Ndicho ambacho tunachokisema hizi ramli chonganishi hizi. Ramli chonganishi, unapopima mtu na mpima mgonjwa wako na kumpa matokeo, umelogwa na mama yako mzazi, umelogwa na shangazi yako, umelogwa na... Huu pia ni uchawi wa ndimi, kwa sababu utatoka hapo na shoka au bunduki au panga au kisu, ukakute utapiga shoka kwenye shingo, ataanguka pale kwa heri. Tayari huo ni uchawi wa ndimi, nimeusababisha mimi niliyokuambia wewe hivyo. Ndipo ambapo kukawa na kukaitwa, serikali ikaita ramli chonganishi hazitakiwi, ni mbaya sana ndugu zanguni. Kwa hiyo kwa uchache tu nimezungumza mengi kwa clip hii kwa fupi ya dakika takriban 10 na kitu. Sina budi kusema asanteni sana kwa niaba ya wote mlioweza kushiriki, lakini pia niwape tu neno moja. Hivi karibuni nafikiri Mungu akijalia, kati ya Jumatatu au Jumanne Nitakuja na somo maridhawa kabisa, somo ambalo litakalokuwa linazungumzia ukuu wa herufi M kwenye kiganja chako, faida na nguvu aliyebarikiwa mtu mwenye herufi M kwenye kiganja, kwa sababu kuna faida na nguvu pamoja na mitihani anayoipitia mtu mwenye herufi A. Ni watu wenye nguvu kiasi gani? Kutana nami kati ya Jumatatu au Jumanne, nitakuwa na somo hilo darasani. Kwa hiyo kama bado hujajiunga kwenye group letu la masomo la Mkali Malela Herbalist Clinic, naomba tumia muda wako kuweza kujiunga huko. Unaweza ukanifollow inbox Facebook, ukatuma tu neno niunge na namba yako ya simu pale, ukaingizwa kule, au tukakutumia linki ukaingia mwenyewe kwa ajili ya kuweza kujifunza zaidi. Ndugu zangu, sitaki kuwachosha. Asanteni sana kwa niaba ya wote mlioshiriki kuweza kutizama kipindi hiki maalum cha mitishamba, lakini pia wafuatiliaji na wasikilizaji wa vipindi vyetu. Asanteni sana, niwatakie siku njema.